Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo, kuvunja miungu inayoatamia baraka zako. Miungu mara nyingi ndio inafanya watu wasifanikiwe. Inawezekana kwenye maisha yako, ninyi katika ukoo wenu mmesoma sana, lakini pamoja na elimu mlionayo hakuna chochote, hamna matokeo. Inawezekana wewe unafanya biashara, ni mfanya biashara, lakini kadiri unavyojitahidi hakuna mahali unafika. Kumbe kuna miungu inayoatamia biashara. Inawezekana wewe ni mkulima, unajitahidi sana, wengine wanachukua hata mikopo benki kwa ajili ya kilimo, lakini wakiendelea na shughuli za kilimo, matokeo yake tena wanakuwa hawafanikiwi, ile mitaji inakata, iko nguvu inahatamia. Yaani unashangaa uko wenu hata hamuolewi, na hata mkifunga ndoa haikai muda mrefu, mmeachana, ndoa imesambaratika. Ahadi ya Mungu kwako ni wewe kufanikiwa, na yeye husema ombeni lolote nanyi mtapewa. Kila ambaye upokee na atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Mungu amesema haya katika maandiko, lakini cha ajabu bado unajikuta uko pale pale. Lazima ukatae. Sema amen. Lazima ukatae miungu, lazima tuishughulikie hiyo kwa jina la Yesu, lazima tuishughulikie. Sema amen. Na unaweza kusema baba askofu, mimi saizi mbona niko hivi, nimekuja mwenyewe tu hapa, hata sina miungu yoyote, nimechukua wapi miungu? Nataka kukwambia lile jambo ambalo wewe unalipenda zaidi ya Mungu wa mbinguni, huyo ni Mungu wako. Lazima tuondoe miungu inayotusumbua. Kuna mtu yani yuko radhi aache shughuli za ibada, lakini aende mahali labda aenda kwenye mpira, anaacha ibada, anaenda kwenye mpira, na yani anang'ang'ana kwenye mpira. Nataka kuambia huyo ni Mungu wako. Sema amina. Sisemi kupenda mpira ni vibaya, lakini Mungu anatakiwa kupewa nafasi yake. Chochote unachokipenda zaidi ya Mungu wa mbinguni, huyo ni Mungu. Lazima tuhakikishe tunang'oa na kuondoa ile miungu yote. Tung'oe miungu. Haujaingia 2026 kwa bahati mbaya. Mungu anataka umtumikie kwenye maisha yako. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Chochote unachokiona, utajiri uliopo katika dunia umekaa kwenye mikono yake, na yeye humpa amtakaye na humnyang'anya amtakaye. Yaani akiamua kukunyang'anya anakunyang'anya, akiamua kukupa anakupa. Sema amina, sema amina. Yuko Mungu wa Israeli anayetenda mambo makubwa ya ajabu, aliyesimama na kina Yakobo, aliyesimama nao wakina Ibrahim. Mungu aliwabariki katika maisha yao kwa sababu alimtambua Mungu aliye hai. Ibrahimu aliamua kumtoa kwa sababu alimuelewa Mungu. Wanaomuelewa Mungu wameamua kujifunga kibwebwe kumtumikia kwa hali zote, na wakimtumikia yeye hufungua milango, yeye hufungua milango iliyofungwa. Mungu ana uwezo wa kufungua milango iliyofungwa kazini kwako. Inawezekana wewe hapo ulipo umeshapata promotion miaka mingi, lakini hiyo promotion imekaliwa kwa sababu wewe hujajua na unatembea na miungu na hirizi, hiyo pia inakuchelewesha. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa Israeli. Ukimwamini leo anaweza kubadilisha maisha yako. Sema amen, sema amen. Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Piga na vigelegele, sema amen. Usiwe na sura mbili, njia mbili.
Yaani huku unataka na huku unataka. Unataka kwenye kutambika na unamtaka Mungu wa Israeli. Leo hii watu wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kutambika ili mwaka uwe wa neema, ili mwaka uwe wa pesa, ili uwe mwaka wa mafanikio. Badala ya kwenda kutambika, ulitakiwa ukimbilie kwenye mikono ya Mungu. Ukikimbilia kwenye mikono ya Mungu ndio majawabu yapo. Sema amen. Anasema yeye ni Mungu, Mungu mwenye wivu. Usimchanganye na miungu mingine. Sema amina. Mwamini Mungu aliye hai, Mungu anayeokoa, Mungu anayejibu, Mungu anayetenda maajabu. Na huyo leo hapa atakufanyia jambo. Sema amen. Musa akamgeukia Mungu wa mbinguni. Alipomgeukia Mungu akamwambia, una nini mkononi? Una nini mkononi? Una nini mkononi? Mama, una nini mkononi? Leo umekuja na sadaka. Hiyo sadaka yako ni fimbo, fimbo ya kupiga maji yaachie. Sema amen. Hiyo sadaka yako uliyoiandaa leo, hiyo ni fimbo ambayo itapiga maji leo. Maji lazima yaachie, lazima maji yaachie, lazima maji yaachie, lazima maji yaachie. Sema amen. Kile kinachokuzuia, kile kinachokuzuia mama, kinachokuzuia baba, haupigi hatua. Unajua, unaweza kujiuliza, kwa nini maisha yangu hayana mabadiliko? Najitahidi lakini sioni mabadiliko. Kitu gani? Nafanya biashara lakini sifanikiwi. Hizi vinavyokuzuia lazima viondoke, lazima ziondoke, lazima ziondoke, lazima ziondoke. Uwe mtu tofauti. Sema amen. Sema amen. Nawaambia ndugu zangu, Mungu yupo. Nataka kuambia Mungu yupo. Hata kama unaona ni jambo la kawaida, nataka kukuambia Mungu yupo. Simama hapa ulipo. Simama hapo ulipo. Naomba niongee mambo mawili. Hii naomba nizungumze na Watanzania ninapomalizia na kabla sijaomba kwa mahitaji mbalimbali, naomba utege sikio lako niongee machache ambayo yatatusaidia. Sema amen. Jambo la kwanza, niombe na nishauri viongozi wenzangu wa dini, viongozi wenzangu wa dini, ninashauri mijadala ya kidini inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii haileti afya. Narudia, mijadala ya kidini inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, ndugu zangu, naomba tuiache, italiingiza taifa mahali pabaya. Naomba nichukue nafasi ya kuwakumbusha, kama hamkumbuki, mimi nakumbuka. Wakati wa awamu ya 4 kulitokea mizozo hii ya kidini ya kuchinja nani achinje, ilitupelekea mahali pabaya. Nakumbuka wenyewe kule Geita mambo yaliyotokea. Niwakumbushe, tusiingize taifa kwenye mgogoro, tusiliingize taifa pabaya. Tuache mijadala ya kidini inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Inaanza kidogo kidogo hivi, mara huyu anaongea, kesho anaongea yule, yule anajibu, huyu anaanzisha, huyu anajibu, huyu anaanzisha, huyu anaanzisha, huyu anajibu. Tutaliangamiza taifa la Tanzania. Serikali iliingia gharama kubwa katika kutatua ule mgogoro wa nani achinje.
Kama wewe hujui, tulikaa vizuri baada ya serikali kuchukua mzigo mzito, vikao vya kutosha kuhakikisha kutatua mgogoro uliojitokeza. Tukamaliza mgogoro ule. Tusiliingize taifa, ndugu zangu. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania. Tunaweza kujiuliza kwamba miaka yote mbona kila mtu alikuwa anaenda msikitini na mwenye kwenda kanisani alikuwa anaenda kanisani, alafu mkikutana kwenye mpira mnapeana tano, mnacheka, mnafurahi. Haya ndio maisha. Tusiliingize taifa pabaya. Naomba mijadala hii ndugu zangu, ninawaomba viongozi wenzangu wa dini, tuache hii mijadala inayoendelea, italiingiza taifa pabaya. Tuna mambo mengi ya kusema katika hili. Sisi tumeingiliana, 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 tumeingiliana. Familia moja hiyo hiyo ina mchanganyiko wa Waislamu, wa Kristo, Waislamu, wa Kristo, Waislamu, wa Kristo. Na tunaishi kwa kuvumiliana tu. Tusianze kuchokonoana kila mtu udhaifu wake. Ukianza kuchokonoa udhaifu wa Kristo, utachokonoa udhaifu wa Waislamu, baadaye mtaanza kuonana makosa, maana hasira zinapanda, tunaanza kuumizana. Ninawaomba Watanzania wenzangu, tuache hayo. Jambo la pili, mimi naiomba serikali ikemee jambo hili kama ambavyo ilichukua hatua wakati mwingine wote, ikemee. Naiomba serikali ichukue hatua kwa kukemea haya mambo yasiendelee. Yataendelea hivi mdogo mdogo, baadaye yatatufikisha pabaya. Kama mtu atatokea hana uvumilivu, atachukua hatua mbaya ya kufanya. Hapo ndipo moto utakapokolea. Akitokea mtu ambaye haelewi, atawasha kiberiti na moto utakapowaka itakuwa ni madhara kwa taifa hili. Hatuwezi kuendelea kiuchumi, hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kwenda kwenye kilimo, hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo. Tutaanza kufukuzana na kuwindana. Hayo sio maisha. Niwaombe Watanzania wenzangu, tuyaache haya. Na serikali tunaiomba, sisi wote tuko chini ya serikali, hakuna aliye juu ya serikali. Ni viongozi wa dini ndio, lakini hatuko juu ya serikali. Serikali itusaidie kwa kutuliza jambo hili, lisije likaenda mbali zaidi, lisije likatuangamiza, lisije likaharibu taifa. Nyumba moja wamekaa Waislamu na Wakristo, nyumba hii sherehe zote wanashirikiana. Tukilianzisha leo, mnataka tuwe maadui? Mnataka tuwe na vita? Vita ya kidini ni hakuna mshindi. Vita ya kidini hakuna mshindi. Hata haya malumbano yanayoendelea, huyu anajibu, huyu anasema hivi. Msifikirie kutafika siku watasema sisi tuna dawa. Ni kuyaacha haya yote ili tuwe salama. Mungu awabariki sana.